Bwana Yesu. Roho Mtakatifu, asante kwa uwepo wako asubuhi ya leo. Roho wa Bwana asante. Roho Mtakatifu asante, pamoja na jeshi la malaika wa Bwana kuweza kuwasifu pamoja nasi na kuabudu asubuhi ya leo. Pokea sifa na utukufu. Tunakupenda wewe, ni mtakatifu, wewe ni mtakatifu pekee, wewe ni mwema, wewe ni mwaminifu, wewe ni mwenye msaada, msaada wetu, amani yetu, wokovu wetu, faraja yetu. Tunakuheshimu Bwana kwa ajili ya ibada ya leo ya tarehe 29 mwezi wa 8 2021 leo, katika siku na 241 Bwana, nasi tumejikabidhi kwako, tumejisalimisha, tunainama Jehova, wewe ndiye Mungu peke yako, hakuna mwingine. Tunakuheshimu Baba, tunakuheshimu, tunakupenda, tunakuheshimu, tunakuabudu, tunakuadhimisha, tunakutukuza, tunakupa sifa. Pokea, unastahili Bwana, baraka na heshima, uweza na ukuu, mamlaka na utajiri na baraka Bwana ni zako milele, unastahili pokea. Wana wako tunakupenda, tunainama mbele zako, tunasujudu mbele zako Baba, pokea utukufu wote, na tupo Bwana. Robo sekeriba. Baba, asante kwa ajili ya asubuhi ya leo. Asante kwa uwepo wako, asante kwa uwepo wako, naliinua jina lako. Roho Mtakatifu atamia sasa, watamie tena kwa wakati huu. Sema nami, gusa Bwana, gusa mama huyu, gusa baba huyu. Asante Baba yetu, asante Baba yetu. Hakuna kama wewe Jehova, unastahili Jehova, unastahili Jehova, unastahili. Baba, nakushukuru. Asante kwa ajili ya asubuhi ya leo. Tumekusifu, tumekutukuza, tumekuadhimisha e Mungu. Tumekuinua juu sana kuliko miungu yote na wafalme wote na vitu vyote. Wewe umetukuka mno. Pokea sifa na utukufu wote na heshima zote na adhama na enzi. Tazama Baba, tunainama mbele zako tena, tunakaa kukusikiliza wewe. Sema nasi Bwana, sema nami ya Mungu. Tumia kinywa changu, takasa ulimi wangu, takasa mdomo wangu, takasa kinywa changu Jehova, na wana wako hawa kike na wa kiume Bwana, achilia neema juu yako. Roho Mtakatifu kawasikizisha neno lako na uzima, ili kwamba wakadumu katika imani na kuenenda katika utakatifu na kufanya yaliyo mema, maana ndio yaliyo ya kusudia Bwana, na pia kwa ajili yetu. Baba, bariki neno lako, bariki wana wako. Asante Roho Bwana kwa upo, unaenda kutoa tena kutuhudumia, tuko tayari. Mungu tunayemtumaini na kumtegemea hutuokoa na mtego wa mwindaji. Mungu tunayemtumaini, tunayemtegemea hutuokoa na mtego wa mwindaji. Asubuhi ya leo nianze namna hii, wapendwa, tunaishi katika dunia hii, na hii dunia hatuko salama. Kwa taarifa yako wewe, kila siku nazungumza na sitaacha. Tunaishi katika dunia hii, na dunia hii ina mambo mengi, na ndio maana kuta kwamba wanadamu wengi duniani hawampi Mungu heshima, wala hawamtumaini wala kumtegemea. Wanasema tunamwamini Mungu, wanazungumza tunamwamini Mungu, lakini kwa kweli hawamtegemei. Hiyo ndio ukweli. Pamoja na dini zote duniani ya makabila zaidi ya 6,000 na lugha 6,000 duniani, wote wanadamu wa kila aina wanasema tunamwamini Mungu, sio wanasema tu kwa mdomo, lakini sio kweli. Niwaambie, sio kweli. Na dunia tunayoishi ni dunia ya hatari kuliko unavyofikiri wewe, kuliko unavyowaza. Laiti kama Bwana angekufunulia hapa maroho yanayopita yanafanya na operate maroho hapa, utakimbia, utaondoka kanisani hapa, utatoweka sasa hivi. Tunagongana kwenye mlango ule kutoka hapa. Lakini tunalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani katika Kristo Yesu, ili tupate wokovu ulio tayari kufunuliwa siku ya mwisho au siku za mwisho. Hapa tulipo, yani tuko kwenye ulimwengu hatari kuliko tunavyofikiri. Kuna maroho yanayooperate hujawahi kuona, mapepo, mashetani, majini, mizimu, Ushirikina, uchawi, vitu vingi, sayansi na nini vinakoroga humu. Ndio maana kuna magonjwa mengi, kuna balaa nyingi, kuna mikosi mingi, kuna athari nyingi, na wapotosha wanadamu wasimjue Mungu wala kumwelekea. Kwa hiyo waendelee mambo yao. Kwa hiyo lakini yule anayemtumainia Mungu na kumtegemea yuko salama, kwa sababu tunalindwa na nguvu za Mungu. Kwa hiyo somo letu hili nisikilize leo kwa makini sana. Mungu tunayemtumaini na kumtegemea hutuokoa na mtego wa mwindaji. Ngoja tusome, nasoma Zaburi. Nitasoma Zaburi 116. Nitasoma Zaburi mlango wa kwanza. Zaburi mlango wa kwanza. Zaburi mlango wa kwanza. Alafu tutasoma mstari wa kwanza. Huwa kuna mistari iko sita tu. Mstari wa kwanza mpaka wa sita. Zaburi mlango wa kwanza mstari wa kwanza na mpaka ule wa sita, anasema hivi: heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani pa wenye mizaha. Bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake huitafakari mchana na usiku. Naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halinyauki, na kila alitendalo litafanikiwa. Sivyo walivyo wasio haki, hao ni kama makapi yapeperushwayo na upepo. Kwa hiyo wasio haki hawatasimama hukumuni, wala wakosaji katika kusanyiko la wenye haki. Kwa kuwa Bwana anaijua njia ya wenye haki, bali njia ya wasio haki itapotea. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Zaburi hii inaonyesha usalama kwa wale watu ambao wanamtegemea Mungu. Zaburi hii tuliyosoma hapa inaonyesha usalama kwa wale ambao wanamtegemea Mungu na kumtumaini. Kwa hiyo inatuhakikishia kwamba Mungu atakuwa kimbilio letu na tunaweza kutafuta ulinzi wake nyakati za hatari kiroho na kimwili. Napotembea hapo tumechanganyikiwa. Na mimi nimeomba yani Yesu anichanganye zaidi, nichanganyikiwe, akili yangu iende tofauti. Yaani naishia huko, naenda hivi, naenda hivi. Mimi hapa yani kabisa usinaona hivi. Shetani yani mbaya, mimi simpendi kabisa. Anapeleka watu, yani anawalazimisha tu wakati sio sahihi. Mimi sikubaliani. Kwa hiyo Zaburi hii, nirudie tena, hii Zaburi hii inaonyesha usalama kwa wale watu ama wale waaminio ambao wanamtumaini Mungu na kumtegemea Mungu. Halafu inatuhakikishia usalama kwamba Mungu atakuwa kimbilio letu na tunaweza kutafuta ulinzi kwake nyakati za hatari kiroho na kimwili. Kwa hiyo Zaburi hii inatoa usalama kwa watoto wa Mungu, kwa wana wa Mungu 100%. Amen. Mimi huwa nafikiria, mimi katika maisha yangu haya nayoishi, nimepata ajali mbaya, yani ya mabasi na mimi ni mtu mzima. Nimepata ajali mbaya mara tatu ya mabasi yanapinduka, watu wanakufa, alafu natoka sasa hivi hapa Mungu, hivi hapa kweli hapa. Yaani naangalia hivi nasema kwani nilikuwemo humu mimi? Nasema ah. Hii kwanza nilikuwepo humu? Naambia nilikuwepo. Humu kweli? Eh. Nivyo hapana mimi sijui. Nivyo sababu sijui. Kwa hiyo maana mimi nimechanganyikiwa mpaka sasa hivi. Au mkiniambia mimi niko kinyume kabisa na kila kitu. Naamini Mungu. 100% hata nani hapa hamna. Naisha kwa Bwana tu. Nimepigwa ajali tatu mbaya. Mbaya. Mbaya katika maisha yangu mpaka hivi nilivyo. Watu wengine nilikuwa nakaa naye. Nakumbuka mama mmoja alikuwa nimekaa naye askari, mke wake na askari tena wapo. Mke wa askari alikuwa nimekaa naye nyuma.
Gari ilipinduka, kwa hiyo alikufa, nilikuwa naye nimekaa hivi. Akapinduka akafa papo hapo. Tunakuja kutoka naangalia hivi, nasema Mungu, hivi ni kweli au? Sema wewe uko salama. Nimekulinda. Nimeagizia malaika kwa wamekuprotect, wamekulinda pande zote. Kwa hiyo usio na wasiwasi, niambia asante Yesu. Kabisa. Yaani tatizo ni wanadamu hatumtegemei Mungu. Nasema namwamini lakini hamna kweli. Hiyo ndio shida. Mliza hata mke wangu huyo hapa. Ilitokea ajali nyingine hapa na mke wangu, nilitoka kwenye kioo cha basi, yani na dereva hapa, mimi hapa, kuna mwingine hapa. Hapo ilipopaa juu namna hii, yani ilikuwa kasi. Kwa hiyo huyu tulipata ajali na mke wangu huyo hapa. Huyo hapa, huyo hapa. Alafu na tulikuwa na weka begi huko. Kwa hiyo ile oil yote ya basi nilikuwa nimepiga tai yangu nyekundu, napenda kupiga tai nyekundu na shati yangu jeupe, suruali nyeusi. Safi. Alafu naambia safi hiyo. Yaani yote nilimwagiliwa nilikuwa yani yote hiyo anajua. Yote ile oil yote ya basi ilipopinduka maana ilipaa juu namna hii. Kasikia anasema unakufa wewe, naambia hapa mimi sifi. Sifi. Nilisema, nilitamka kabisa hivi. Alafu tukaenda kule. Vaa, poa, poa. Yaani watu walitolewa mpaka mke wangu alitolewa mwisho, alikanuza na watu huyo. Kwanza angefia humo huyo. Mimi alafu nilipotupwa hivyo poa, yani kwa nimetoka nilikuwa na wallet yangu na milioni 1 na dola 500. Alafu na simu yangu. Yaani kabisa nikacheki, nasema kwanza ile wallet yangu iko wapi? Nikaje. Kuna $1,000,500. Where is it? Good. Nikapiga namna nikaona iko pale. Yaani imetupwa kule, watu wale watu wenye kuiba hawajaja. Nikachukua pap, piga namna hii milioni iko. Piga namna hii. Alafu pamoja na maoili yote yale. Walipokuja matrafiki na polisi kwa spidi, wakasema kwanza wamechanganyikiwa na nini? Peleka kwenye gari, naambia polisi, please, niache. Nikasirika. Wewe ufahamu wako unakuwa tofauti. Mimi nisha connect na mbinguni basi. Ondoka hapa. Wewe sasa tukupeleke kwenye gari, amechanganyikiwa huyu maana sema siendi. Ni wakati pale pale. Mpaka mmoja anasema wewe ni wa ajabu sana. Mpaka hivi anasema wewe sijui unaishi namna gani? Naambia ndivyo nilivyoishi. Akaniacha. Leo si namna gani? Nikaona watu wanavyoibiwa, wanavyofanya nini? Nimekaa na wallet yangu hapa na simu yangu ndio. Alafu ujue kwamba na simu yangu niliokota, hadi kakaa. Mama Simoni, alafu nimekaa namna hii. Na oil yote kila kitu hivi. Watu wengine wamekatika, huyu mama yuko hapa. Mama alitoka wa mwisho. Wakati wanatolewa hadi kwenda hivi kaenda hivi kwa kufunika hivi. Sasa ile ya mwisho na ngoja mke wangu anasema Bwana Yesu, hivi kweli mke wangu amefariki au? Maana yake Simoni, yani nilikuwa nimekaa hivi kwa kweli. Anasema alafu na mimi ni mtumishi wako Bwana, mimi hapa. Na maisha yangu na shetani nimeshaachana, simtaki na sina uhusiano na mapepo yake, maroho yake na misemo yake sitaki. Mimi na Yesu basi. Yuko wapi? Nasubiri. Nakaa toa yu toa, toa. Alikuja kutolewa wa mwisho huyu mama huyu. Wa mwisho huyu. Kwa hiyo walipotoa namna hii walikuwa tunakumbuka? Maana walikuwa na magari pale wanapeleka Muhimbili, sio wanapeleka sio wapi, sio Galo. Haya mlete, nikamwambia mke wangu haendi. Tuligombana na polisi na traffic. Sema naambia ondokeni hapa. Naambia mimi hapa nimeokoka. Maisha yangu ni Yesu, nimechanganyikiwa na Yesu. Sio ninyi. Na haioni hamjashika mimi, hayo kwa Yesu, huko kwa Mungu. Sio mwanadamu. Hakuna pepo wala nini. Wala jeli. Kwa hiyo si Bwana ametuponya. Nikamwambia mama vipi? Anasema nasikia maumivu na nini, nikamwambia Bwana Yesu. Nikapiga simu, nikamwambia narudi nyumbani. Wewe ananiambia hakuna. Tukapiga gari hapa, nipiga simu hapa, gari ikuje ikatuchukua peleka nyumbani, nikaoga, nikafuata wengine hapo. Hizo ajali kuja na zingine na zingine. Yep. Nimepiga hiyo. Tuko mpaka leo. Alafu jamani, tatizo kanisa na watu hatumtegemei Mungu, tunamwamini tu. Naamini Mungu. Naamini. Naamini. Naamini hiyo, amini. Wewe. Hiyo ndio shida tulio nayo. Wanadamu wote duniani. Tukija tena mimi tunapishana tu. Mimi nitakwambia hapana. Mimi naenda huko, naishia huko. Naenda huko huko. Ile imani ya msomo mkali. Kabisa. Kwa hiyo Mungu anatulinda. Kwa hiyo Zaburi hii inatoa usalama kwa watoto wa Mungu 100%. Yaani wale wanaojikabidhi kwenye mapenzi ya Mungu. Wale wanaojikabidhi kwenye mapenzi ya Mungu na kumtegemea na kutafuta kila siku kukaa katika uwepo wake. Hiyo tu.
Hiyo tu. Maana kumbuka hata mbingu leo mpaka leo sishuhudii. Ile ajali nyingine ya mwisho mwisho mpaka ambayo hii iliachana hii. Si nilipelekwa Muhimbili. Alafu nilikwenda kuonja kule Moi, bwana Moi. Na tuligombana matokeo mimi hapa silali. Tuligombana hivyo hivyo. Huyu mama yuko hapa. Yaani hawakutoa hata discharge. Hawakutoa. Muulize mama huyu. Yaani kumbe tulipopata hii imepachuka na watu wengine walifariki. Ndio alikofariki yule jirani yangu mke na polisi. Sasa kumbe wananicheki huku wanasemaje? Mimi sishuhudii, sijui. Wanasema walipokuwa sio ndio kushughulikia kule sio ICU. Mungu alinipeleka kunifundisha. Anasema walikuwa wanasema Bwana Yesu aliposulubiwa, alipochomwa mkuki kwenye bavu, yani hata mfupa hata mmoja hakuvunjika. Bwana Yesu. Bwana Yesu alipo wambo pale choma mkuki, anasema alikuwa anazungumza. Mimi sijui. Siwezi kushuhudia hiyo. Wanasema wao. Iko kwenye ufahamu, kwenye kile kitu. Kwa nimeathirika na Yesu basi. Yesu ameniathiri. Mimi tunakosana kabisa. Mimi nimeathirika. Yaani kama ni kuathirika, nimeathirika na Yesu. Na alafu mpaka mwili wangu ndio nao hii asha unitoi. Maana kwanza kuanzia ujana wangu mpaka hivi mwili wangu na siku zangu nimeshapiga mahesabu, najua kwamba yani siku za halali zangu ziko hapo, ndio uzuri wake. Mimi napiga mahesabu eti. Nishapiga kila kitu, yale maisha halali bila kudhulumiwa. Iko mpaka anasema Bwana Yesu hapo na kwa kichaa zaidi. Ongeza kichaa. Nimeshapiga mahesabu. Ongeza kichaa zaidi. Najua siku zangu ni ngapi zilizosalia. Ndio maana huwa nawaendesha hapa nyewe. Kuna mwingine nitaka kumcharua juzi benki, nilienda benki juzi, binti moja hivi. Sasa baba, hivi leo tarehe ngapi? Lakini nikasema Bwana nisaidie, nisije nikamcrash kwenye benki hapo. Nikamtazama yule binti kama msome, nikasema huyu sio akili zake. Yaani hajui tarehe, anamekuja benki, anajaza aweke hela. Sasa hii ni baba, nikaona nikasikia Paul simwambie chochote. Mwambie tarehe ngapi, nikamsaidia ambia basi. Unajua tunaishi, yani ndio tatizo. Tunaangamia kwa kukosa maarifa. Tunakwenda tu tukipelekwa ndio ndio hivi. Hakuna kitu kama hicho. Kwani Mungu sema kwamba uhai wako wewe uko mikononi mwa Mungu. Sawa eh? Sawa eh? Kabisa mimi nawahakikishia na watia moyo. Tunapata tabu na kuhangaika kwa sababu huwa tunamwamini Mungu lakini hatumtegemei. Hiyo ndio shida yake. Na duniani hakuna Wakristo wengi. Yaani duniani Wakristo ni labda ukipiga dunia nzima, sio kama wanafika labda milioni 50, hawafiki. Ah no, kwa milioni 50 nyingi sana duniani huko kote. Chukua ye Canada, United States of America, Central America, South America, West Indies, Africa, si Australia, Europe, Far East, nini? Kama ni jiografia hakuna. Zaidi ya watu bilioni 7 duniani. Wakristo ni wachache sana. Na hao wengine wameingia kanisani leo ni wapagani kuliko wapagani wengine. Wako kanisani leo, Bwana ni mwema. Bwana. Hakuna kitu. Mimi nawaambia, yani sio kuna utani hapa. Hapa sina utani kwenye madhabahu hii. Hakuna, Wakristo ni wachache mno. Wapendwa. Wakristo ni wachache. Kwa hiyo tunatakiwa kumtumaini Mungu na kumtegemea. Nirudie tena. Kwa hiyo Zaburi hii ni kwamba inatupa kabisa uhakika ya kwamba wale wanaojikabidhi kwenye mapenzi ya Mungu na ulinzi wake Mwenyezi na kutafuta kila siku kukaa katika uwepo wake, basi usalama.